Mambo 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 vipi? Karibu ndani ya Quinn Studios, ni mimi wako Jaka Black, sauti yako kwenye midundo ya imani. Na kama kawa kama dawa, nikiahidi basi ninatenda. Lakini kabla tuendelee, Ngai ni mwega, indisiothe, indisiothe, Ngai ni mwega, Mwiyai ni musio, mavinda onthe, mavinda onthe, Mwiyai ni musio, Nyasaye ber, sechete, sechete, Nyasaye ber, kendo mane kite. Na tukimalizia tunasema God is good all the time, all the time, God is good and that is nature. Wow, God is great. Karibuni ndani ya Quinn Studios, hapa ndipo tulipo, my con truth out. Ama vipi? Yes, kama nilivyoahidi, tumelianza pale podcast na hii ndio kipindi cha kwanza ya Behind the Walls of a Seminary. Wewe kama msikilizaji, ukisikiza kwamba that is a seminary, what comes to your mind apart from the fact that there is where life to priesthood is being formed? What comes to your mind? Eh? Ukisikia that is a seminarian, what comes to your mind apart from the fact that he wants to be a priest? Okay? Kwa hivyo podcast hii yetu Behind the Walls of a Seminary iko hapa kutujulisha mambo 2, 3, 4 kuhusu maisha ya seminari. Karibu kwenye kipindi cha kwanza ya Behind the Walls of the Seminary. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kusikiliza podcast hii, asante sana kwa kujiunga nami. Hii ni podcast ambayo tutakuwa tukizungumzia maisha ya seminari jinsi yalivyo hasa. Tutazungumzia yale ambayo watu wengi huamini kuhusu seminari na kisha tutalinganisha na hali halisi inayopatikana ndani ya seminari. Lengo letu si kufichua siri za seminari wala kulalamika kuhusu maisha ya seminari. Lengo ni kusaidia watu kuelewa vizuri kile kinachotokea katika safari ya malezi ya kipadre. Na leo tunaanza na swali moja rahisi. Je, seminari ni monasteri? Is seminary a monastery? Well, ukimuuliza mtu ambaye hajawahi kutembea ama kutembelea seminari, kuna uwezekano mkubwa atakuambia ndio. Kwa wengi, wakisikia neno seminari, picha inayokuja akilini ni ya wanafunzi waliovaa mavazi ya kidini, wakitembea kimya kimya, wakisali siku nzima na kusoma vitabu vya dini pekee. Wengine huamini kwamba seminari ni mahali ambapo hakuna vicheko, hakuna michezo, hakuna mazungumzo, hakuna changamoto. Ni sala tu kutoka asubuhi hadi jioni, eh? Lakini ukweli ni kwamba seminari si monasteri. Mara kadhaa ukiwa pale nyumbani, ukiona mseminaristi amekuja pale parokiani akajitambulisha, unaona pale baadaye maswali yataanza kumiminika yakielekea pale kwake, kutoka pale kwa Wakristo wetu, wakianza maswali kama mnatumia simu, mnaangalia mpira, mnacheka, mnakasirika, na swali ambalo karibu kila mara huulizwa, mnakesha kanisani siku nzima? Maswali haya yanaonyesha kwamba kuna watu wengi ambao hawajui maisha ya seminari yako aje. Ni kweli kwamba maisha ya sala ni muhimu sana. Kwa hakika, hakuna seminari bila sala. Sala ndiyo msingi wa maisha ya kiroho ya mwanafunzi wa upadre. Lakini pamoja na sala, kuna mambo mengi yanayoendelea. Kwanza kabisa, seminari ni pahali pa kujifunza. Wanafunzi wa seminari ni wanafunzi kama wanafunzi wengine. Kuna madarasa, kuna mitihani, kuna kazi za kuwasilisha, kuna vitabu vya kusoma. Na wakati mwingine kuna presha ya masomo kama ilivyo katika vyuo vingine. Tofauti pekee ni kwamba masomo haya yanalenga kumwandaa mtu kwa huduma ya kanisa. Mbali na masomo, kuna maisha ya jumuiya, brotherhood. Hiyo ndiyo sehemu ambayo watu wengi hawaifikirii. Fikiria ya kuishi na watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi. Wengine wanatoka Kisumu, wengine Nairobi, wengine Mombasa, wengine Turkana, wengine kutoka nchi tofauti kabisa. Kila mmoja amekuzwa tofauti, kila mmoja ana tabia tofauti, na bado wote wanapaswa kuishi pamoja kama familia. Na hapo ndipo unajifunza uvumilivu, unajifunza kusamehe, unajifunza kuelewana. Na wakati mwingine unajifunza kwamba si kila mtu ataona mambo jinsi unavyoyaona wewe. Seminari pia ina kazi, ndiyo, kazi lazima. Watu wengi wakisikia hivyo hushangaa, lakini malezi si ya kiroho pekee, ni ya kibinadamu pia. Kuna nyakati za usafi, kuna majukumu mbalimbali, kuna shughuli za kijumuiya, community life. Ukiuliza pale seminari yeyote atakwambia community life. One of the most important part of a seminary life, community life. Jambo jingine ambalo watu wengi hawajui ni kwamba wanafunzi wa seminari wanahitaji burudani. Of course we must have entertainment. Kudensi pale hapa na pale, kwa sababu wanafunzi wa upadri pia ni binadamu. Ana mwili, ana akili na ana hisia, na anahitaji mapumziko kama watu wengine. Ndio maana seminari nyingi kuna michezo, kuna mipira ya miguu, kuna mipira ya kikapu, kuna matembezi, nature walk, kuna mazungumzo ya kirafiki, kuna vicheko. Ukifika seminari ukitarajia kuona watu waliokunja nyuso kila wakati, unaweza kushangaa sana. Lakini pia kuna changamoto, na hapa ndipo tunapaswa kuwa waaminifu. Maisha ya seminari si rahisi kila siku. Kuna wakati wa furaha, lakini pia kuna wakati wa majaribu. Kuna wakati mtu anamkumbuka sana familia yake. Kuna wakati wa msongo wa masomo. Kuna wakati wa kujiuliza maswali kuhusu mwito wake. Kuna wakati wa kukatishwa tamaa. Kuna wakati wa kujisikia umechoka. Lakini changamoto hizo pia ni sehemu ya malezi. Kwa sababu hakuna padre anayezaliwa tayari akiwa padre. Analelewa, anafunzwa, anarekebishwa, anakuwa hatua kwa hatua. Na ndiyo maana seminari ipo. Kwa hiyo, je, seminari ni monasteri? Jibu ni hapana. Ni mahali pa sala ndiyo. Ni mahali pa ukimya wakati fulani ndiyo. Lakini pia ni mahali pa masomo, ni mahali pa kazi, ni mahali pa urafiki, ni mahali pa changamoto, ni mahali pa ukuaji. Na zaidi ya yote, ni mahali ambapo mtu huendelea kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Tunapomaliza kipindi cha leo, ningependa kukuuliza swali. Kabla ya kusikiliza kipindi hiki, ulikuwa unaamini nini kuhusu seminari? Na je, kuna jambo ambalo limekushangaza leo? Ningefurahi kusikia maoni yako. Mimi ni mwenyeji wako na asante kwa kunisikiliza kipindi cha kwanza cha Behind the Walls of the Seminary. Katika kipindi kijacho tutajadili mada nyingine ya kuvutia sana. Seminarista si mtakatifu. Asante kwa kuwa nami. Nimekuwa wako Jaka Black, sauti yako kwenye midundo ya imani. Tukutane katika kipindi kijacho, siku kama hii, wakati kama huu huu, hapa ndani ya Quinn Studios, Mic on, Truth Out. Vile ninavyosema kila siku, lazima tumtolee Mola wetu shukrani. Ninakutolea shukrani zangu. Yes, ewe Mungu wangu. Shukrani lazima tutoe kila wakati. I am your boy Jaka Black, sauti yako kwenye midundo ya imani. Kwa sasa hivi acha nikuage kwa heri ya kuonana hadi tena siku ya Jumatatu. Like, comment, subscribe and share.